Asante. Kwanza niseme karibuni sana kwenye kikao hichi kifupi ambacho kama kawaida tunajua kwamba kila inapofika mwezi wa 11 au 12 tunakuwa na matayarisho ya mapinduzi, sherehe za mapinduzi, ambapo mara hii itakuwa inatimia mwaka 58 katika sherehe zetu hizi. Na kama tunavyojua, hii ni Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, na tumo katika kuadhimisha sherehe hizi ikiwa pamoja na mambo mbalimbali, hususan kama michezo, lazima tutende haki, na tunajua kwamba wadau wengi nchi yetu hii ni watu wa michezo. Kwa hiyo leo hii niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari kwamba napenda nizindue hii kamati maalum ambayo itashughulikia hili kombe la Mapinduzi Cup. Kwa hiyo niwakaribishe sana nyote. Kwa hiyo katika kufanikisha mashindano ya kombe la Mapinduzi Cup kwa mwaka 2022, serikali imeunda kamati maalum ili kusimamia mashindano ya Mapinduzi Cup kwa ajili ya kuleta hamasa na msisimko kwa jamii, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya sherehe za mapinduzi matukufu ya mwaka 1964. Kamati hii itakuwa na wajumbe kutoka Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Baraza la Taifa la Michezo Zanzibar, Chama cha Mpira wa Miguu. Lakini pia kama tunavyoona serikali yetu hizi ni watoto pacha. Kuna serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia na serikali yetu ya Mapinduzi Zanzibar. Kwa hiyo tumo katika kudumisha muungano wetu ambao uliasisiwa na wazazi wetu au tuseme viongozi wetu wa awali. Kwa hiyo pia tumeona kwamba tuwachukue na wajumbe wengine kutoka Tanzania bara ili kuongeza nguvu ya pamoja, kwa sababu kwa sasa hivi tunafanya kazi kwa pamoja. Ndugu waandishi wa habari, kamati hii itakuwa na kazi zifuatazo. Kwanza, itakuwa na kazi ya kuratibu mashindano ya Kombe la Mapinduzi kwa ufanisi kwa hali ya juu, ikijumuisha udhibiti wa fedha, na hili napenda nilitilie mkazo sana, kwa sababu kama tunavyoona hakuna fedha ambayo itatoka serikalini, ila sisi wenyewe tuna haki ya kutafuta fedha hiyo. Kwa hiyo niombe sana kwamba wale ambao watapata uteuzi huu wawe makini na wahakikishe kwamba hawatoruhusu masuala yoyote ya rushwa katika wizara yetu. Lakini la pili, kufuatilia nyenzo ikiwemo fedha kwa ajili ya mashindano. La tatu, kualika klabu na kuzihudumia kwa malazi, chakula na usafiri, kutoa zawadi kwa washindi, kushirikisha shughuli za sanaa pamoja na utamaduni wakati wote wa mashindano. Kama tunavyojua kwamba pahali popote kama patakuwa na hamasa zile ambazo zinaweza zikaleta burudani zaidi na pia kuongeza idadi ya watu, basi wizara hii ndio yenyewe inayohusika, kwa sababu ni Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo. Kwa hiyo kwa kuwepo michezo tu, bila shaka lazima kuwe na vionjo ambavyo vitapelekea ufanisi kupatikana kwa urahisi. Ndugu waandishi wa habari, mashindano ya Kombe la Mapinduzi kwa mwaka 2022 yanatarajiwa kuanza mwanzoni mwa mwezi wa Januari na kumaliza tarehe 13 2022. Mashindano yanatarajiwa kufanyika hapa hapa Zanzibar, ikiwa ni sehemu ya shamra shamra ya maadhimisho ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Mgeni rasmi katika fainali ya mashindano haya anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi ambaye ndiye rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Ndugu waandishi wa habari, wizara inatambua kuwa kuna hamasa, utashi na maombi ya timu mbalimbali zaidi ya hizo zilizoalikwa kushiriki katika mashindano haya. Lakini kwa vyovyote vile kamati haiwezi kuchukua timu zote kutokana na sababu za muda na uhaba wa nyenzo za kufanikisha mashindano hayo. Tunaomba vilabu ambavyo hawatopata kualikwa mwaka huu wasubiri fursa hiyo katika mashindano yanayokuja. Ila tu ningependa kwamba labda wajipange zaidi, ili kwa mfano timu ikionekana kama iko bora, basi inaweza ikaingia katika awamu nyingine. Kama tulivyoona fainali ile ya Mle Amle, tumechukua ile Meline City kwamba naye pia kwa mfumo huu na kwa vile tulivyoona kama uwanja ulijaa, watu walihamasika zaidi. Kwa hiyo tulimpa nafasi kama ni motisha kwa timu nyingine pia kujiongeza kufanya vizuri, na pia atashiriki katika mashindano haya ya Mapinduzi Cup. Ndugu waandishi wa habari, kwa kuwa katika mashindano haya hayana mfadhili maalum, uendeshaji wa mashindano unategemea zaidi viingilio vya uwanjani kwa wananchi na washabiki wake na michango ya wahisani. Hivyo wizara inawaomba wananchi, viongozi na wanasiasa kuiunga mkono kamati kwa kutoa misaada ya hali na mali. Pia Wananchi wanaombwa kununua tiketi ili kuona mechi mbalimbali. Na hili naomba pia nilitilie mkazo kwa sababu tutajitahidi kudhibiti, lakini hatutoruhusu tiketi za ugaidi, maanake niseme kwamba za ugaidi zikaweza kutumika. Kutokuwa na tiketi za kutosha kwa kila mechi kulingana na uwezo wa uwanja, na zitauzwa kabla ya muda wa mechi husika, yani kabla ya mechi kuanza. Natarajia kuizindua kamati hiyo wakati wowote kuanzia leo. Naamini inaweza kufanya matayarisho ya msingi ikiwemo kupanga taratibu za ulinzi na usalama wa washabiki na mali zao, kuandaa ratiba ya mashindano, kufanya booking ya mahoteli, kutayarisha uwanja kwa ajili ya mashindano hayo. Tunaviomba vyombo vyote vya ulinzi na usalama kama kawaida waendelee kutoa ushirikiano wao kwa kamati katika kufanikisha mashindano hayo. Wizara inaviomba vyombo vya habari vya ndani na vya nje kuyatangaza vyema mashindano hayo ili wananchi walio wengi waweze kufuatilia moja kwa moja ama kwa kusoma habari mbalimbali au pia kwa kuja uwanjani kuangalia mechi zinapoendelea. Pia waandishi wa habari wa michezo na wanatakiwa kutoa ushirikiano wao kama ambavyo mnatupa ushirikiano, kwa hiyo uzidi mara mbili zaidi kwa ajili, na mtakapokuja pale mnakuja kwa ajili ya zile fani ambazo wenyewe mnazo kwa kufuata taratibu na miongozo itakayokuwa inatolewa na kamati. Pia naomba kutoa ombi maalum kwa wadau na washirika kutoa ushauri, mawazo na msaada wa fedha katika kufanikisha mashindano haya makubwa hapa Zanzibar. Kwa muktadha huo, naomba sasa nitaje kamati hii kama ifuatavyo. Ndugu waandishi wa habari, wajumbe ni hawa wafuatao. Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo inamchagua ndugu Ayman Osmond Due kuwa ni mwenyekiti wa kamati hiyo. Ndugu Abdulatif ambaye huyu ni rais wa ZFF kuwa ni makamo mwenyekiti. Tumeweka mwenyekiti mara hii na makamo ili kuona kwamba ufanisi unajitosheleza zaidi. Ndugu Mbaruk Othman huyu ambaye itakuwa ni katibu wa kamati. Ndugu Hussein Ahmada huyu atakuwa ni naibu katibu. Lakini pia tunao ndugu Taufik Salum Turki huyu atakuwa ni mjumbe. Pia kuna ndugu Arafat Haji mjumbe. Ndugu Salum Ubwa Nasor kutoka Pemba ambaye huyu ni ofisa mdhamini wizara hii ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo. Lakini pia tunaye ndugu Hatib Juma Musa ambaye huyo pia atakuwa ni mjumbe. Dr. Hassan Abbas Saidi huyu ni katibu mkuu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kutoka Tanzania Bara. Tunaye ndugu Yusuf Omar Singo, huyu pia ni mkurugenzi michezo kutoka Tanzania Bara. Tunaye ndugu Amer Mohamed ambaye huyu ni kamishna utamaduni, nafikiri mwenyewe mnamuona yupo hapa, kamishna wa michezo, samahani. Lakini tunaye ndugu Hassan Raza ambaye pia atakuwa ni mjumbe, na mwisho atakuwa ni ndugu Khalid Bakar Hamran, hao pia ni wajumbe.
Mtazamaji wa Nyanga Online TV, muda mfupi uliopita katika ofisi za Wizara ya Habari, Utamaduni, Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo imetangazwa kamati ya Kombe la Mapinduzi kwa mwaka 2022. Ukiangalia katika misimu iliyopita kamati hii ilikuwa inatangazwa katikati ya mwishoni mwa mwezi Disemba, lakini safari hii imetangazwa mapema mwezi wa 11 kwa ajili ya kuweza kutoa fursa ya maandalizi ya michuano hiyo ambayo inatajwa kuwa ni moja kati ya michuano yenye msisimko mkubwa zaidi kwa upande wa soka hapa visiwani Zanzibar tangu kuasisiwa kwake. Ni mashindano mahususi ambayo huwa yanaratibiwa na kamati kwa kushirikiana na shirikisho la mpira wa miguu hapa visiwani Zanzibar, ikipata nafasi ya kualika vilabu mbalimbali kutoka nje ya Zanzibar. Na kwa msimu huu wa mwaka 2022 ambao tutakwenda nao kupitia michuano hii, kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa hapa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo kupitia kwa katibu mkuu wizara hiyo, amesema kwamba wanatarajia michuano hii itakuwa na hamasa kubwa ikilinganishwa na misimu yote iliyopita, na tayari kamati imekwisha tangazwa ikiwa na jumla ya watu 13 ambao watakuwa na jukumu la kuhakikisha wanaratibu na kufanikisha michuano hiyo. Katika taarifa ambayo imetolewa, imeelekeza maeneo ambayo kamati hiyo inatakiwa kuyafanyia kazi pamoja na kuyaratibu. Lakini kikubwa ambacho kitakuwa kinasubiriwa sasa na wadau wa soka ni kuweza kuangalia orodha ya timu ambazo Baadaye kamati itakuja kuchakata na kuweza kutangaza idadi ya timu ambazo zitashiriki katika michuano hii ya Kombe la Mapinduzi, ingawa kuna baadhi ya timu tunafahamu wazi kwamba haziwezi kukosekana katika michuano hii katika lengo la kuleta hamasa na ile ladha ya michuano ya Kombe la Mapinduzi kwa mwaka 2022. Bingwa mtetezi wa michuano hii ni Young Africans katika michuano iliyopita mwaka 2021. Mimi ni Ali Mohamed, hii ni Nyanga Online TV.